Ndugu wapenzi watazamaji na wapenzi wakuu wa mitandao ya kijamii, nyote ningependa kuwakaribisha tupate kuelimishana, kwani nyote mnasadiki kwamba elimu haina mipaka, elimu haina mkubwa au elimu haina mdogo. Na kwa maana ya hiyo ni kwamba mdogo anaweza kumwelimisha mkubwa na wakati mwingine mkubwa anaweza kumwelimisha mdogo. Kwa hivyo sote tunaweza elimishana wakati wowote, leo, kesho, jana, mtondo, mtondogo, kitojo, na wakati wowote kulingana na ujumbe uliopo. Basi nyote mtakubaliana nami kwamba mtandao wa kijamii imerahisisha mambo, haswa mambo ya binadamu ikilinganishwa na pale awali. Utagundua kwamba kuna watu wengi ambao wanapata amani kwenye mitandao lakini wasipate amani manyumbani kwao. Kuna wengine kwenye ndoa zao hawana amani, lakini wanapoingia kwenye mitandao ya kijamii watu hao wanapata amani zaidi. Na si kwamba ninasema kwamba watu waachane na ndoa zao waweze kupata amani kwenye mitandao ya kijamii, la hasha. Kuna watu wengine kwa maisha ya kawaida hawana furaha, lakini endapo mtu anaingia kwenye mtandao wa kijamii anapata amani tosha. Kiukweli ni kwamba mtajua kwamba nyote mtakubaliana nami kwamba mtandao wa kijamii ni mahali ambapo sote tunapata burudani na sote tunapata mazuri, hususan kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ukweli ni kwamba sote tumeishia kusahau kwamba mtandao wa kijamii ina madhara chungu nzima ikilinganishwa na uzuri ambao tunapata kwayo. Hivi majuzi mmeweza kushuhudia pengine rafiki yako ama we mwenyewe umekuwa mwathiriwa kwamba watu wanasema kwamba unawatumia picha au sinema za ngono ili hali wewe mwenyewe hauna habari kuhusu maneno haya. Basi ningependa nikujuze kwamba kunao watu ambao wanaitwa wadokozi ama hackers. Hawa hackers ni watu ambao wako na tajriba katika sekta ama katika tasnia ya teknolojia. Wana uwezo wa kudokoa au kuhaka akaunti yako kisha wazungumze pale ndani ni kama ni wewe. Waweke picha, waweke sinema, waweke comment yoyote, na upande mwingine wale watu wengine watafikiria ni wewe, ili hali wewe mwenyewe hauna habari na ujumbe huu. Na pia nyote mtakubaliana nami kwamba katika 100% ya marafiki ulio nao kwenye mtandao wa kijamii ni asilimia finyu sana, kama 88% ambao ni marafiki ambao hauwajui kabisa. Ili hali 10% ndio wale marafiki ambao unawajua, pengine umewahi kutana na wao, umewahi soma na wao, ni watu wa karibu na wewe. Kwa hivyo asilimia kidogo sana ndio ya wale watu unaofahamu kwenye mitandao, na asilimia kubwa ya wengi ulio nao kwenye mitandao ni watu ambao usiowafahamu. Lakini wakati mwingine madhara yanayotokea kwenye Facebook au kwenye mtandao wa kijamii, utagundua kwamba inafanya wakati mwingine uishie kupoteza marafiki hawa bila kujua, ama wakati mwingine kwa kujua. Kwa hivyo jambo la dharura ni kwamba hawa hackers wana uwezo wa kuingia kwenye page yako waweze kupost kitu iwe ionekane ni kama ni wewe, lakini kiukweli si wewe. Japo haijajulikana kweli malengo ya hao watu kuingia kwenye page yako na kupost kitu kama hii ni gani, lakini ukweli tunaojua ni kwamba wanataka kukuharibia jina kwa upande wa pili. Hebu fikiria wewe ni mchungaji wa kanisa fulani. Wewe ni mchungaji wa kanisa fulani. Mtu ameingia kwenye page yako amehack na baadaye akatuma kule picha za ngono mahali ambapo kuna mabishop wa taifa nzima. Wewe unadhani wale mabishop wengine kwa upande mwingine watakuona namna gani? Mchungaji mkuu kama huyu anatutumia picha za ngono. Mchungaji mkuu kama huyu anatutumia filamu za ngono. Ana nini huyu? Amekuwa mwehu? Ili hali wewe mwenyewe hauna habari kuhusu maneno haya. Kwa hivyo ningependa kwamba sote tupokee ujumbe huu kwa uzuri, kwa sababu mimi naweza kuwa mwathiriwa ama wewe pia unaweza kuwa mwathiriwa. Endapo haijanipata mimi, basi imekupata. Na endapo haijakupata wewe, basi imepata mtu wa karibu na wewe ambao wakati mwingine ulimtusi, na ukweli ni kwamba yeye hana habari. Kwa hivyo kinachofanyika ni hii. Wadokozi hawa ama hackers hawa wanaingia kwenye account na kuhaka account yako na kuingia kule na kuweka picha na sinema za ngono, na mwishowe wanatumia wale marafiki zako walio karibu na wewe. Hebu fikiria leo baba yako yuko kwenye internet, babu, nyanya au shemeji yako ama pengine mama mkwe yuko kwenye internet, na account yake ikakuwa hacked na akakutumia picha ya ngono. Wewe utamuona namna gani mama mkwe? Utamuona namna gani baba? Utamuona namna gani mama, shangazi na kadhalika? Kiukweli ni jambo la kufedhehesha, ni jambo la kuaibisha. Kwa hivyo hata kama tunapenda mtandao huu wa kijamii, ni wakati mwingine tunapaswa kuwa makini.
Tuwe makini sana na mtandao huu wa kijamii. Japo tunapata starehe na furaha huku, lakini wakati mwingine tunaweza pata makovu ambayo yatasalia maishani mwetu na hayataweza kutoka hadi mwisho wa maisha yetu hapa duniani. Kwa hivyo la muhimu ni kwamba endapo utapata picha hiyo umetagiwa, jambo la kwanza ambalo unapaswa kufanya, haufai kufungua ile picha ambayo umetumiwa. Kwa sababu endapo utafungua, basi utakuwa umeanika namba yako kwa wale hackers ama wale wadokozi kukutumia wewe kama mtego wakati mwingine. Na jambo la pili, endapo wamekutumia picha ile, basi usicomment, wacha kuweka comment yako hapo. Kwa sababu endapo utacomment, wataona huyu mtu ako na interest katika eneo hile, na basi wewe pia nambari yako ama akaunti yako itakuwa wazi kwa watu hawa, na wakati mwingine huenda watakutumia kama chambo katika siku zao za usoni. Na jambo la tatu ambalo ni la muhimu, endapo utatagiwa na rafiki yako, endapo uko na namba yake, mpigie moja kwa moja umweleze kwamba kuna kitu ambayo imefanyika kwenye akaunti yako. Kwa hivyo waelimishe na wengine ambao uko na namba yao, ili iwe rahisi yeye kuelimisha wengine ambaye hawajui. Na jambo la nne ambalo ni la mwisho, endapo utatagiwa katika Facebook, jambo ambalo linafaa kufanya wewe mtumizi wa Facebook, hakikisha umemblock huyo rafiki yako. Si kwamba hautaki mahusiano na yeye, lakini unazuia wale marafiki ambao wako chini yako na wao wasipate kuaccess ile video au sinema au picha ya ngono ambayo itakuwa imewekwa katika akaunti nyingine ambayo ulitagiwa na rafiki yako. Ninaamini kwamba sote tumeelimishana. Na endapo unataka kujua mbinu zaidi ya kuzuia uhalifu huu wa kimitandao, basi chini ya video hii wacha comment yako ili tuweze kufunzana zaidi. Na endapo umewahi kuwa mwathiriwa, basi na wewe pia tueleze, nami pia nimekuwa mwathiriwa, ili uweze kumuelimisha na mtu mwingine. Kwa hayo na machache, shukran kwa kunisikiliza.